Jambo wandugu wapenzi, akakaa kwetu Yoane 1:14. Leo tutatimiza kujifunza kwetu namna kitabu cha Yohane kinafanana na hema takatifu na vyombo vyake saba. Ndani ya pahali patakatifu sana tunaona chombo cha saba iliyo kiti cha rehema. Kiti hiki kilikuwa kama kifuniko cha sanduku cha ushuhuda. Kilikuwa na makerubi mawili juu yake kwa misho miwili. Ilikuwa pahali pa kuweka damu ya sadaka. Nyuma ya kufa kwake Yesu, Maria aliingia kwa kaburi lake akaona malaika mawili, mmoja kwa kichwa na mmoja kwa miguu, pahali ulipowekwa mwili wa Yesu. Yohane 20:12. Ni sawa sawa na kiti cha rehema. Tunafanya nini na kiti? Tunakaa juu yake na kupumzika. Sisi tunaweza kupumzika juu yake Kristo kwa sababu alimaliza kazi yake yote kwa sisi. Basi ili yote inamtimiza mfano wa hema takatifu. Sasa mawazo. Kwa Agano la Kale, Mungu alitumia hema takatifu kuonyesha njia ya kufika mbele yake. Sasa tuna njia kwa Mungu kwa Bwana Yesu Kristo ambaye njia na kweli na uzima. Yohane 14:6. Amina.